Nimeicheki na hii hapa nikaona ngoja nikusogezee wewe shabiki yangu wa Simulizi Extra. Huu mzigo unatoka pale Vevo Wood kwa bwana mkubwa clamvevo. Ni movie fulani hivi ambayo ina mahadhi ya Uswahilini. Karibu sana katika mwendelezo wa movie kali kila siku. Hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Unajua mimi peke yangu siwezi bila support yako ujue. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis na sisi tunakwambia this is your site. Okay, movie inaanzia airport na kuna mshikaji anaitwa Chris. Alikuwa akishuka kwenye ndege binafsi. Aliposhuka akaenda moja kwa moja hadi kwenye gari iliyokuwa inamsubiri, akapanda kisha akaondoka. Wakiwa njiani walikutana na foleni, so ikabidi dereva amwambie mshikaji kuwa watachukua zaidi ya lisaa kungoja foleni, kwa hiyo watachelewa kwenye safari yao, kama vipi wapitie njia za uswahilini. Jamaa akamwambia fanya unavyoweza, so dereva akapindua na kupita hizo njia. Wakiwa njiani tena wanakutana na watu wanakiruka ile mbaya, kuna ndoa inakaribia kufanyika na watu walialika Kigoma, so kucheza unavyoambiwa. Sasa mshikaji wakati upo kwenye gari akamwona bidada mmoja hivi akiwa yuko busy na kucheza ngoma. Jamaa akaishia kushusha kioo tu na kusema wow. Upande wa pili huku kwenye ndoa sasa inasemekana waoaji wamefika, lakini bibi harusi hayupo na alipoelekea watu hawafahamu. Baada ya muda kidogo ndo anarudi sasa huyo bibi harusi akiwa kalewa vibaya mno. Sasa kuna huyu dada anaitwa Grace, na hapo alikuwa na wazazi wake na Chris, walikuwa wakimkaribisha huyo Chris, na bi mkubwa akawa anamwambia Grace kuwa ile ndoto aliyokuwa akiisubiri muda mrefu itakuwa imetimia sasa, kwa sababu aliyekuwa anamsubiria ndo huyo kashawasili. Inaonekana kuna kahusiano kana kuendelea kati ya hawa watu wawili. Okay, kuna huyu mshikaji anaitwa Kaniki, na hapo alikuwa na mama yake kwa ajili ya kusuluhisha kesi, na hiyo kesi yenyewe sasa ni kuhusu Kaniki kulala sebleni kwa sababu aliyekuwa analala naye kaoa. Palichimbika so kitoto unaambiwa, kwa sababu huyo Kaniki alikuwa hataki kabisa kulala sebleni. Noma sana. Sasa yule mshikaji ambaye kaoa, mama yake ni kijumbe anachezesha mchezo. Sasa alifuatwa asubuhi subuhi na mtu ambaye anatakiwa kutoka siku hiyo akidai pesa zake. Sasa sijui hiyo hela ndo kafanyia shughuli ya mwanae. Haya bwana, alitoka mamake na Kaniki na kumwambia kwa kumkejeli kuwa pesa za watu zitamtokea puani. Ushwani sasa Chris na Grace walitoka kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya maongezi, lakini kwenye maongezi yao bidada alikuwa akionyesha anamhitaji sana Chris, lakini mshikaji alikuwa hamtaki bidada na akamwambia kuwa hataki mahusiano naye na kama anataka wawe karibu basi inabidi bidada azingatie hilo. Bidada aliporudi nyumbani akawaambia wazazi wake kuwa Chris hamtaki na wazazi wake waliamaki sana. Huko nako kwa kina Chris sasa mzee wake alikuwa akimfokea sana Chris kwa kitu ambacho alikuwa amekifanya. Sasa Kaniki alikuwa kapanga dili na dada yake ili waende kumuibia mtu, si ndo kuna boya akajichanganya bwana, wakamuingilia huko huko ndani na kujifanya ni mtu na mke wake. Walifanikiwa kumpukutisha kweli na wakaondoka na hela zake. Kwenye mgao sasa bidada akawa kapewa bukuteni tu na nyingine zote akawa kabaki nazo mshikaji. Sasa hapo ndo tunagundua kuwa lile dili alilipanga bidada. Sasa iweje apate buku 10 wakati dili ni lake? So bidada alikiamsha pale hadi wazazi wao wakatoka ndani. Sasa kila mzazi akawa anavuta upande wa mtoto wake. Mwisho jamaa akaamua kutoa tu zile pesa na kumpa mwenyewe. Kumbe bana mama yake na bidada naye alikuwa anazitaka zile pesa, so akazikwapua na kuondoka nazo. Yaani tatizo juu ya tatizo. Sasa huku bana mtaani watu walikuwa wamefunga kigodoro, na hicho kigodoro kilikuwa ni kwa ajili ya kusherehekea kuwa Tatu kaolewa na kaondoka mtaani. Lakini sasa hiko kigodoro kilikuwa ni cha kumsema huyo bidada Tatu. Huyo Tatu sasa ndo akapata taarifa kuwa kuna watu wamemfungia kigodoro. Alipofika pale akaruka beki kwanza, alipokaa sawa akatoa chupa na kuirusha, akamkosa mtu na kugonga ukutani. Kila mtu akala na njia yake, shughuli ikawa imeingia mdudu. Asubuhi sasa Chris alienda kumtoa ndugu yake huko utuo, na huyo ndugu yake alikamatwa kwa kosa la kumgonga mama muuza matunda. So mshikaji akasema hiyo ishu yote ataclear kila kitu. Sasa wakati wanatoka, si ndo anamuona tena yule mdada ambaye alimuona kule kwenye Kigoma. Jamaa akabaki anamshangaa tu, na inaonekana kuna kitu kakiona kutoka kwa huyo mdada. Kazi hiyo hapo mzee, mtoto wa Uswahilini kapendwa na kibopa. Tukutane kwenye mwendelezo wa hii kazi. Nikukumbushe tu, hii Ni Simulizi Extra na tupo kwenye kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis na sisi tunakwambia this is your site.